Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Watukufu Islam, nikimalizia habari za Abubakar Siddiq na ikiwa nazipeleka kwa ufupi kabisa, nizungumzie nukta ya mwisho. Wa min ajalli amali Abubakar, na miongoni mwa yale matukufu katika kazi za Abubakar Siddiq ambazo alizifanya juu ya kuenua Uislamu na kupeleka mbele, jamu al-Qur'an al-Karim, ni kule kuikusanya Qur'ani tukufu, kuikusanya Qur'an na kuiweka kwenye sehemu moja. Waqad ahida bidhalika ila Zaid bin Thabit, na kazi hii ya ukusanyaji wa Qur'ani Abubakar Siddiq aliupatia sahaba Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Faqama bil amr, Zaid bin Thabit akasimamia jambo zima la ukusanyaji wa Qur'ani, hatta kataba al-mushafa, mpaka akauandika msahafu mzima. Fi zu'fin jamaat kullaha wa wudi'at 'inda Abubakar, akaziandika kurasa zote akazikusanya mbele ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, hatta intaqalat min ba'dihi ila Umar, mpaka kurasa hizi zikaja zikarudi kwa Umar bin Khattab wakati wa khilafa yake, thumma ila Uthman radhiyallahu anhum ajma'in, mpaka kufika kwa Uthman radhiyallahu anhu. Maridha Abubakar, kafikia viwango hivi, sahaba mtukufu wa Mtume huyu anapatwa na magonjwa sasa. Watofia fi jamadi al-ukhra sanatu 13 hijriya, akafikia maradhi yake na akaaga dunia mwaka wa 13 wa Hijri. Wadufina bijiwari Rasulillah, na akazikwa pembezoni mwa Mtume sallam. Wa kanat muddatu khilafatihi sanataini wa thalathata ashhurin, muda aliongoza mpaka katika khilafa yake ni miaka miwili na miezi mitatu. Wahida likhilafati min ba'di ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kisha akatoa habari, akatoa wasia ya kwamba anahusia baada yake na kuondoka duniani khilafa iende kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardahum ajma'in. Mwenyezi Mungu awaradhi nao wote. Na hizo ndizo kazi chache ambazo kwamba tumezungumzia na fadhila chache ambazo kwamba tumeweza kuzielezea juu ya sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo tunapaswa kuzifahamu na ndani yake tupate mafunzo nasi tuige, kwa sababu kuifahamu sana masahaba ni kwamba Waislamu waige na tuache kuiga sera za makafiri, bali tuige sera za masahaba na tuige maisha yao na fadhila zao na matendo ambayo kwamba waliyafanya kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa arda, ya kwamba alitumia wakati wake, akatumia mali yake, akatumia na fursa yake kwa umri wake kuisukuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Na sisi tunayo nafasi ya kuiga hiyo, kila mmoja aondoke duniani ikiwa kuna sehemu amesukuma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuangalie pia dunia yetu, lakini akhira na dini ya Mwenyezi Mungu iwe ni chaguo letu la kwanza. Watukufu wa Islam, kipindi kitakachofika Allah akitupa umri, tunakuja kumzungumzia sahaba mtukufu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa fadhailihi, na fadhila zake, wa amalihi, na kazi zake ambazo kwamba alizitekeleza ndani ya Uislamu na kuhakikisha kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna pahali inasonga kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie kuwaiga masahaba Mtume. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atupe moyo wa kuhakikisha kwamba Uislamu wetu tunawaghera nao, na kila mmoja awe na pati katika dini ya Allah Ambayo kwamba alishughulikia ili akizitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.